Nilivyompigia simu ilikuwa Jumatano, akaniambia niende nyumbani kwake. Nikamuuliza sharti gani? Akaniambia sawa. Akaniingiza chumbani kwake. Yes, nikaingia. Lakini mwisho wa yote alikuwa anahitaji kufanya mapenzi na mimi, alafu na yeye pia ni mwanaume.
Umefika akakwambia bana, kama unataka kutoka mimi naweza nikakusaidia. Hapo yani alianzaje kukwambia twende chumbani na vitu kama hivyo? Hapo ndo tunataka kupajua, alafu tufike huko kote.
Si baada ya kumwambia sawa, nimekubali hilo sharti, lakini kabla hajaniambia ni sharti gani, hakuniambia.
Hakukwambia.
Na maana nilipoingia ndani ndo akaniambia hicho kitu. Mateso haya na mahangaiko haya ninayoyafanya waliyapitia kama nilivyoyapitia mimi. Bro, sikufichi, nililia. Kwake nikaingia, tukapiga piga story, tukapiga piga story kuhusiana na hii tasnia. Akaniambia mdogo wangu, uigizaji wanasema ni kazi, lakini uigizaji hauna kazi. Akawa amenipa namba za watu hao watatu. Akaniambia nakupa namba za watu watatu. Wawili walikuwa wa kike, mmoja alikuwa wa kiume. Yule wa kwanza alinitukana mwanamke, wa pili akanikashifu, watatu alikuwa director mkubwa tu. Sikuzungumza naye kwa sababu nilikuwa napajua ofisini kwake. Nikafika ofisini kwake, nikataka kukutana naye, lakini wale waliokuwepo pale kidogo hatukuwa na maelewano mazuri.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo, nimekuwa nikuletea story tofauti tofauti. Na leo na exclusive story ambayo ni ya kijana mmoja ambaye ni mpambanaji, anahangaika huku na kule kuhakikisha kuwa anafikia malengo aliyojiwekea kwenye maisha. So alishare na mimi story yake, nikasema na mimi nisiwe mchoyo, tushare wote afu then tumshauri kwa pamoja. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakusihi kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, then shauri kile ambacho nahisi kinaweza kikamsaidia huyu kijana. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu vikubwa ambavyo kila siku mimi najitahidi kukuletea hapo ulipo. Mambo vipi?
Poa poa.
Mzima kabisa.
Kama kawa.
Tumekuwa tukiwasiliana, leo nikaamua nikutimbie.
Yes.
Au sio? Safi sana. Tuanzie hapo, mtu akitaka kujua kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Bakari Ahmadi Bakari. Ni mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini sijaishi sana Dar es Salaam, but nimekuwa nikitembea sehemu tofauti tofauti na nimekulia katika mikoa tofauti tofauti ukiachana na hii Dar es Salaam.
Safi sana. Sasa tuanzie hapa. Kuna nadhani unaelewa ulishare na mimi story, nikasema pia tushare na watazamaji wetu ama Watanzania wa kushauri kwa pamoja. Uliniambia ni mwigizaji, ni mtu ambaye unaandika script na vitu kama hivyo. Tupitishe kwenye story yako mwanzo hadi mwisho, afu then mimi nitakuja kucomment chochote hapo, tutaendelea. Kwanza kwenye kuigiza na vitu kama hivyo.
Okay, before of that lazima ujue kwamba uigizaji mimi ni kipaji changu. Nimekuwa nikiigiza na nikiandika hadithi toka nipo kidato cha kwanza. Nakumbuka mwaka 2017 nipo kidato cha pili, kulikuwa na graduation ya kidato cha nne shule ya sekondari huko Iringa ambapo nilisomea sekondari. Walinifata niwaandikie kama kimovie fulani hivi, yani kama kiigizo fulani hivi katika tamasha. Niliwaandikia na walicheza na waliperform vizuri. End of the day hata yule mgeni rasmi pia aliuliza hiki kitu alikifanya nani. But ukiachana na hivyo, nimekuwa nikiandika sana story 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 form 3, ilipofika form 4 nikawa naandika story kila weekend. Huwa naandika story then nawapa wanafunzi wenzangu wanaisoma, lakini ili uisome kwanza unaachia 200. Kupa 200 unaisoma then unarudisha daftari.
Wakawa wanapenda.
Sana sana, walikuwa wanapenda na walikuwa wanategemea. Yaani kuna muda mwingine unakuta wanafunzi hawakai na material prep, wanakaa na vitabu vyangu mimi ambavyo ninaviandika, yale madaftari, makaratasi. Sometimes wanakuja kabisa, haya ile imeisha, story nyingine inayoendelea inakuwaje? So as nikawa napata hamasa, nikawa naona kwamba kumbe naweza nikafanya kitu fulani kama nitaendelea na hiki kitu. So kwangu kuandika script, tamthilia, pia hata kucheza kama mwigizaji ni kipaji changu kutoka damuni. Yani ndio kipaji changu. Kama unavyomuona Aziz Ki vile, unavyomuona Mayele, Ndo kama unavyoona mimi kipaji changu uigizaji na wao kipaji vyao mpira. Kila mtu huwa na kipaji chake. Yes.
Safi sana, kitu kikubwa nadhani kwa hiyo kwa huo mwanzo tu anayekutazama atakuwa amejua. Sasa turudi kwenye main point kuwa safari yako ulikuwa ukaida kwa namna ulivyonieleza ukaona force kwa namna gani uweze kutoboa sasa. Hem, tuanzie hapo, ikawaje?
Nilipomaliza kidato cha 4 nilitakiwa kwenda
Ambapo ulikuwa unasoma wapi?
Iringa, mkoa wa Iringa, Pawaga, shule moja ya sekondari William Lukuvi. Baada ya kumaliza nikarudi nyumbani Mbezi kwa mama. Nikakaa, sijakaa sana, nikakaa kama miezi miwili hivi. Nikaenda kwa baba zangu ambapo ni huko mkoa wa Pwani, wilaya ya Mafia. Kukawa na kikundi tu tunaigiza igiza, yani niseme sijui tunaigiza, niseme sijui tunacheza, lakini kwa vile kitu ndo unachokipenda huwezi ukasema unacheza, kwa sababu ulikuwa una focus na ulikuwa unajituma na ulikuwa una hakikisha hiki ninachokifanya siku moja nitakuja kukifanya. As well as nilikuwa nafanya vizuri, tulikuwa tunaenda katika makongamano, labda leo kuna sijui mgeni rasmi anakuja kuzindua kitu fulani, tunaenda hivyo tunafanya. But kuna mkuu mmoja wa wilaya ni pale Mafia aliwahi kuniona, akaniita, akaniuliza sana maswali kuhusiana na tasnia hii. Nikamwambia kiufupi hiyo ndo damu yangu mimi, yani uigizaji mimi ndio kila kitu kwangu, kila kitu kwangu. Akaniambia una mpango gani? Nikamwambia mpango ninao mkubwa sana, na ndani ya mpango lazima uweke ndoto. Unaweza ukaweka ndoto lakini zikawa zinaharibiwa na watu ama wewe mwenyewe kutokana na jinsi ulivyo. Nikamwelezea vitu vingi sana. Akaniambia sasa mimi kuna mtu nataka nikukutanishe naye, mdau wa masuala ya tasnia. Nikamwambia thank you. Ndio kitu ambacho nakitaka, ndio kitu ambacho nakihitaji, na ndio kitu ambacho mimi na focus sana kuwatafuta wale watu waweze kuni help. Yes. Akanipa namba ya msanii mmoja. Ni msanii, ni mtangazaji pale EFM.
Sasa tutakachokifanya tumwaidi majina, pia tuaidi chombo anachofanyia. Si kama unanielewa kwa maana ya brand na nini, then tutaongea tu hivyo alafu tutaiaidi, tutajua namna ya kuiweka. So umeshanielewa, ili isije tukawa tumekiuka. Unajua? Yeah. Akawa amekupa namba ya mtu ambaye ni maarufu na anafanya kazi ya utangazaji na pia ni msanii wa kuimba, msanii mwigizaji.
Ni mtangazaji. Mtangazaji lakini ni mwigizaji pia. Yes. Akanipa namba, nikawasiliana naye, niliongea naye, akaniambia kwamba wewe upo wapi? Nikamwambia mimi sehemu niliopo. Akaniambia ni mbali sana na Dar es Salaam. Akaniambia kama kweli una kipaji unaweza ukatoka, ila nikwambie tu kweli, ili uweze utoke lazima uache kazi ufanye kazi. Yaani uache kazi ufanye kazi. Nikawa sijamuelewa, lakini akaniambia kiutu uzima kwamba uwe na mkono mrefu. Hapo nikawa nimemuelewa. Nikamwambia sawa, je, nifanyeje? Akaniambia wewe force ufike Dar es Salaam alafu tutaonana. Kweli nimekaa nimekaa nimekaa, nikawa na safari ya kuja Dar es Salaam pia nilifika. Nilipofika nikakaa kama siku tatu, nikampigia simu. Nilivyompigia simu ilikuwa Jumatano, akaniambia niende nyumbani kwake, lakini kutokana na mfuko wangu ulikuwa umechanika na nauli ilikuwa na gharimu kidogo, nikamwambia
Kutoka ulikokuwa umefikia wewe, ulikuwa umefikia wapi?
nilikuwa nimefikia kwa mama.
Ambapo ni Mbezi unasema.
Yes.
Ambapo yeye alikuwa anakaa wapi?
Yeye anakaa Segerea. Yeah. Basi Alhamisi, Ijumaa akanipigia, akaniambia upo wapi? Nikamwelekeza, akaniambia sawa, nakutumia nauli, njoo. Kweli akanitumia nauli, I think na muamala wake. Mimi nikachukua gari Mpaka nikafika, nilifika nikampigia simu aliponielekeza.
Alikutumia kiasi gani? Yani kwenye hiyo nauli ambayo ilitakiwa wewe utoke uliko kwenda kumfuata aliko yeye, alitumia shilingi ngapi?
Ilikuwa alinitumia 10,000. Ya, alinitumia shilingi 10,000.
Kwenye simu yako?
Ya.
Kwa kutumia kwa wakala au
Katika namba yake.
Kwa kutumia namba yake?
Yes, alinitumia katika namba yake. Nikafika stendi, akaniambia mpe bodaboda. Nikampa bodaboda, akaongea naye, yes. Akamwelekeza, akanipeleka mpaka nyumbani kwake. Nyumbani kwake nikaingia, tukapiga piga story kuhusiana na hii tasnia. Akaniambia mdogo wangu, uigizaji wanasema ni kazi, lakini uigizaji hauna kazi. Nisikufiche, nikwambie tu ukweli. Akanipa mifano baadhi ya waigizaji ambao wana majina makubwa, lakini ndo anakwambia sio kazi. Lakini mi bado na malengo na bado hicho kitu kipo damuni mwangu. Unawezaje ukanikatisha tamaa kwa kuniambia sio kazi, wakati naamini mimi na uwezo wa kutusua kupitia hiyo kazi? Nikamwambia sawa, lakini nahitaji msaada wako. Akanambia sawa, lakini nikwambie tena kwamba laiti ungekuwa kinyume kidogo na uigizaji, let's say ungekuwa mwanamuziki, mwana mitindo, mtangazaji, kwangu mimi ingekuwa rahisi sana kukufikisha kwa watu husika. Lakini waigizaji hauwezi ukapata chance. Hata niongee na director gani, niongee na producer gani, niongee na msanii gani, hauwezi ukapata chance na huwezi ukaeleweka. End of the day utatukanwa, utatolewa kashfa, mwisho wa siku unajikuta kama mimi ndo nimekutafutia lawama. Nikamwambia sawa, mimi nitakubaliana na yote kwa sababu nimeshapitia mengi mazito na makubwa kuhusiana na hii tasnia. Ila lengo langu mimi ni kufika sehemu ninayoitaka. Kama kweli umedhamiria kunipatia hizo namba, we nipe bro. Akawa amenipa namba za watu hao watatu. Akaniambia nakupa namba za watu watatu. Wawili walikuwa wa kike, mmoja alikuwa wa kiume. Yule wa kwanza alinitukana mwanamke, wa pili akanikashifu. Watatu alikuwa director mkubwa tu. Sikuzungumza naye kwa sababu nilikuwa napajua ofisini kwake. Nikafika ofisini kwake, nikataka kukutana naye, lakini wale waliokuwepo pale kidogo hatukuwa na maelewano mazuri. Nikawa nimepotezea in short. Kuna jamaa mmoja simfahamu kusema ukweli. Na
Kwa hapo ulishatoka kwa jamaa, yani au hiyo siku yani
hapo namba kashanipa.
Ulishatoka kwake.
Sasa nazungumzia swala baada ya kunipatia namba. Ehe, yani hapo ndipo nimeshatoka ndo nikaanza kuwatafuta. Baada sasa huyo watatu ndo ambaye nilikuwa nimeenda ofisini kwake. Nikawa nimeshindwana na wale wafanyakazi wake. Nikarudi.
Ukarudi kwa huyo mshikaji ambaye ni presenter mkubwa na ukarudi kwake sasa. Ehe, kawaje baada ya kurudi kwake?
Akanambia, dogo, mimi nitakusaidia. Lakini nitakusaidia kwa sharti moja. Kama utaliridhia unafanikiwa. Brother, lile sharti siwezi kulisema kusema ukweli kwa sababu ulikuwa ni udhalilishaji na matusi aliyokuwa anahitaji kuyafanya. Niliumia kwa kiasi kikubwa, niliteseka kwa kiasi kikubwa. Nikawa najiuliza, ina maana kwamba hawa wote waliofika huku walipitia kama nayopitia mimi? Mateso haya na mahangaiko haya ninayoyafanya waliyapitia kama nilivyoyapitia mimi? Bro, sikufichi, nililia. Nilikata tamaa kuhusiana na uendelezo wa tasnia yangu ama kipaji changu. Lakini sikushindwa kukata tamaa kwa sababu ya mtu mmoja. Alinipa masharti magumu sana, mabovu na machafu.
Kuna mtu anakutazama, anawishi kujua, unajua, anawishi kujua alikwambia nini, unajua. Hem, tuambie. No, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo na watu wanafanyiwa, na huenda sio wewe, lakini kupitia wewe kuna watu wanaenda kujifunza pia.
Okay.
Nikamuuliza sharti gani? Akaniambia sawa. Akaniingiza chumbani kwake. Yes, nikaingia. Lakini mwisho wa yote alikuwa anahitaji kufanya mapenzi na mimi, alafu na yeye pia ni mwanaume. Bro, naielewa hiyo?
Turudi kidogo, najua kuna mtu anatazama, so anatia umakini, anataka kuelewa kwa vyema kwamba umefika akakwambia bana, kama unataka kutoka mimi naweza nikakusaidia. Hapo yani alianzaje kukwambia twende chumbani na vitu kama hivyo? Hapo ndo tunataka kupajua, alafu tufike huko kote.
Si baada ya kumwambia sawa, nimekubali hilo sharti, lakini kabla hajaniambia ni sharti gani, hakuniambia.
Hakukwambia.
Na maana nilipoingia ndani ndo akaniambia hicho kitu.
Yani ni kama alikwambia kuna sharti ambayo ukilifuata mimi nitakusaidia, then akakwambia njoo chumbani.
Yeah.
Baada ya kufika chumbani
Ndo akaniambia hicho kitu. Sikipendi kukizungumzia kwa kweli, lakini nimeapa kwamba atakilipa hiki kitu kwa sababu alinipotezea muda. Nimeapa, na si hicho, vingi sana ambavyo amevifanya, vingi sana ambavyo amevifanya. Na nilitamani siku moja aje kuiona yeye, waje waione ndugu zake, kwa sababu na ushahidi na everything ambacho kinamhusu, hawezi kuniruka. Lakini yote kwa yote mimi nikaondoka. Bro, nikafanyaje? Nikaondoka.
Yani sasa turudi nyuma. Chumbani sasa umeshafika. Amekwambia kwamba anataka kufanya mapenzi na wewe, huku yeye pia ni mwanaume, ina maana anataka kuwa mapenzi ya jinsia moja. So nini kiliendelea baada ya hapo? Yani ulikubali au ilikuwa
Niliondoka mbio. Viatu nilimwachia yeye mwenyewe. Yes.
Ibidi uondoke.
Niliondoka mbio, viatu nikamwachia yeye mwenyewe. Yeah. Nadhani
Baada ya hapo hajakutafuta.
hajanitafuta. Hajanitafuta kusema ukweli. Hajanitafuta. Na nitafute kwa sababu gani? Mimi ndo inabidi nitafute taratibu za kumtafuta yeye. Na si kumtafuta tu kumfuata, ni kutafuta watu wakubwa, ngazi za juu kumfuata yeye. Kwa sababu amefanya udhalilishaji. Na nitamtaja japo sio leo, lakini nimeahidi na nimeapa. Kwa sababu mimi nimeshaongea na media kubwa. Wameniambia watanipa tarehe ya kwenda, naenda. Yaani ili kama analiona ajue kabisa anaenda kudhalilika. Anaenda kudhalilika na hana point ya kunikataa kwa sababu na reasons nyingi na sababu nyingi na yani niseme nina ushahidi wa aina nyingi sana. Kwa hawezi kunikataa. Hawezi kunikataa, hawezi kuniruka. Akileta ujanja mimi mwenyewe mjanja, mwenyewe mtoto wa kipwani. Yeah.
Au sio? Safi sana. Mmekuwa mkipitia magumu mengi na vitu kama hivyo. Una nini cha kuwashauri watu ambao wamekamata nafasi kama hizo na wanafanyia watu udhalilishaji kama huu? Una nini cha kuambia?
Kitendo cha yeye tu kunifanyia hivyo mimi nikajenga picha, inawezekana kwamba hata madirector hawa kina Duma, kina JB huenda na hawa ndo tabia zao ndo hizo hizo. Kwa sababu samaki mmoja akioza wote wanakuwa wameoza. Nilifikiria vingi sana, na baada ya hapo mimi sikumtafuta mtu yeyote yule, nikasema nitapambana mimi mwenyewe. Nitapambana mimi mwenyewe. So inaumiza na inajenga taswira mbaya kwa watu wengine, kwa sababu kama mimi nilipanga kwenda kwa Duma, nilipanga kwenda kwa JB, siwezi kwenda kwa sababu najua huenda ndo yale yale tukasoro majina na siku vinavyobadilika, lakini mambo ndo yale yale. So amenidhalilisha au amejidhalilisha, lakini kama anahisi kwamba alikuwa sahihi, basi mimi ndo nitaenda kumdhalilisha na nitaenda kutambulisha kwa hadhira kwamba huyu ni mtu smart, mshauri wa watu Instagram, ana kipindi, yani ni mtu mkubwa maarufu, lakini tabia zake ni chafu bro. Tabia zake ni chafu, chafu, hazipendezi. Yani hawezi kunikataa, hawezi kunikataa.
Basi mimi nadhani kuna mtu anakutazama na ameipenda labda story yako na nini. Kuna mtu anataka kuwa na support kile unachokifanya. I mean anataka uwe unamwandikia story, labda amekuona anataka uingie kwenye kundi lake na vitu kama hivyo, anakupataje?
Mimi nipo kama sipo, nipo kama sipo, sijui unanielewa. Yaani mimi sieleweki, leo nipo huku, kesho nipo huku, kesho kutwa nipo huku.
Yote katika kufight na kuendeleza gurudumu langu. Mimi naamini kuna siku nitatoboa. Kama Mungu aliniandikia, kuna siku nitakuja kufika some place. Hakuna binadamu wa kunikwamisha. Kwa mtu anayehitaji nimwandikie tamthilia, hadithi, script, atanipata kwa namba 0712 008 684. 0712 008 684.
Nakubali, hiyo imeeleweka. Tumepiga na mshikaji story, najua kuna vingi unaweza kawa umejifunza kutoka kwake. Kwa kikubwa ambacho mimi nakusihi, endelea kutufuatilia sisi BinaTv kuhakikisha kuwa tunakuletea vitu vingi sana kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, mpaka wakati mwingine, bye bye.
Yo, yo, it's your boy Young Manager from The Wave Inc. African Vibe, House of Hit Song. E bana, natazama BinaTV, au sio bwana? Usahau kusubscribe pia pale, kulike, kucomment, au sio bwana? Hala.